Leo tumewaita wananchi kwa sababu hali ya nchi yetu kidogo malaria yako juu sana. Kwa hiyo tumeona ipo sababu ya kuwaita wananchi tufanye usafi wa nyumba kwa nyumba, na hili atakaye kaidi tutawachukulia hatua za kisheria. Mwananchi yoyote anayekaa kwenye shehia ya Muungano au iwe kwenye wadi ya Muungano, tumeanza leo na tutaanza kwa kishindo. Mtu yoyote atakayekaidi swala hili tutamwajibisha. Kwa kila mwananchi, usafi ni tabia, usafi ni afya, usafi kila kitu. Wananchi wengi wamekuwa hawashughuliki hata majumba yao, majumba wanakuta yana majani mengi, lakini ukiwaambia wanakuwa wagumu kufanya usafi. Kwa hiyo leo tumeanza na tutawaajibisha. Nataka wajue hilo wananchi wa wadi ya Muungano na shehia ya Muungano na shehia ya Sebleni wote kwa jumla wanatakiwa wafanye usafi kwenye majumba yao. Hatutomvumilia mtu kwa sasa. Yoyote atakayekaidi tutamwajibisha. Mimi kama diwani wa wadi hii ya Muungano.
Tumo katika kuhamasisha wananchi kusafisha mazingira yao, kwani kuna ongezeko kubwa la malaria. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wawe wanafanya usafi katika maeneo yao yaliyowazunguka, na sisi tunahamasisha. Ingawa katika sheria yetu ishapangwa sheria, mtu akawa hajasafisha maeneo yake ama hajashiriki ulipaji wa taka mwezi wa tatu, sheria hiyo inaanza, atatoleshwa faini. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waendeleze mwendelezo kama huu, kila siku wawe wanafanya usafi katika maeneo yao. Jamii haina mwamko sana, lakini ikiwa sisi tunapita kila kaya, tunazidi kuwahamasisha wawe wanafanya huu usafi, kwani malaria iko juu sana. Kwa hiyo tunawashauri na tunawaasa wananchi, wanajamii wote katika shehia yetu ya Muungano wawe wanafanya usafi kila siku, sio kwa mwezi tu au kwa wiki wakiona majani, yani kila siku wafanye usafi ili kuondoa hili janga la malaria. Malaria Zanzibar bila malaria inawezekana.